Oh man, mwanangu inakuwaje? Kama kawa, karibu sana kwenye ulimwengu wa story za burudani. Big shout sana kwa kwamba umekwisha subscribe, kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Baada ya album ya Marioo kufanya vizuri sana, album ya The Godson, ameamua kuwapongeza wale wote ambao walihusika kuisapoti albamu hiyo mpaka ambapo imeweza kufika hapo. Sasa Marioo kupitia taarifa rasmi kwa umma amewashukuru mashabiki wake kwa mapokezi makubwa ya albamu yake ya The Godson iliyotolewa tarehe 29 Novemba 2024 mwaka jana, ambapo Marioo amepongeza upendo wa mchango wa mashabiki ambapo umekuwa nguzo muhimu katika safari yake ya muziki. Moja kati ya albamu ambayo ni hatari sana na ina nyimbo kali kweli kweli. Katika ujumbe wake Marioo aliwashukuru mashabiki kwa kuendelea kusikiliza na kusherehekea kazi yake pamoja naye. Pia alitoa pongezi kwa timu yake ya uzalishaji wa masoko kwa juhudi zao ambazo zimeleta mafanikio makubwa kwa albamu hiyo. Kwa hiyo Marioo amepongeza sana wale wote ambao wamehusika kwenye albamu ya The Godson, lakini pia Marioo alitambua mchango wa wasanii wenzake walioshiriki katika albamu hiyo akisema kuwa ushirikiano wao umewezesha kutengeneza kitu cha kipekee sana. Ushanifahamu bana. So that's the story kutoka kwake Marioo, ambapo amehitimisha ujumbe wake kwa ahadi ya kuendesha na kuleta kazi bora zaidi kwa mashabiki wake katika miaka ijayo, huku akisisitiza kuweka msisimiko katika muziki wa Tanzania. So Marioo ameshukuru sana album ya The Godson ambayo imefanya vizuri sana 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 sana, album ambayo ilikuwa na ngoma kali kweli kweli. Eh bwana, Marioo ni revo nyingine kabisa. Na moja kati ya kitu ambacho Marioo alikizungumza akasema hawezagi kufanya mziki peke yake, waga anakuwaga na mke wake ambaye ni Paula. Yani kabla ngoma hajaitoa basi anamsikilizisha Paula, anamwambia hapo vipi, turekebishe kipi, tufanye kitu gani. So ndio maana anamshukuru Mungu kwa kuwa na Paula kwa sababu anajua sana mziki. So akazungumzia pia kuhusiana na hiyo issue Marioo akasema so anamshukuru pia mke wake Paula kwa kuweza kufanya kitu kama hicho hapo, na mwisho wa siku albamu ya The Godson ikatoka na ikafanya vizuri sana na dunia ikaitambua. Mpaka leo hii Marioo anakuja kuwashukuru mashabiki zake kwa kufanya kitu kikubwa kama hicho. So big shout out to Marioo, tunategemea mwaka 2025 atafanya vizuri zaidi ya mwaka 2024 au vipi bwana? Yes man. So kama una kitu chochote cha kumshauri Marioo unaweza ka comment hapo, alafu baadaye tunaishi kama watu au vipi eh? Una chochote cha kumshauri Marioo basi comment hapo, alafu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante sana, mimi naitwa BM36.